Alex.
Niambie kaka.
Nafikiri una chat na Carol.
Ndio kaka, na chat naye mtoto mzuri.
Ila haya mahusiano.
Hmm?
Shikamoo.
Baba, vipi?
Safi.
Shikamoo baba.
Baba, hujambo?
Safi, kwema.
Salama, habari ya wewe?
Safi.
Vipi?
Safi tu.
Uko salama?
Tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Tuko salama.
Ndio, niambie.
Baba, nimekaa nimefikiria kwa kina. Nimeamua nahitaji kumuoa Carolina.
Eh?
Ndio, nampenda sana Carolina.
Unasemaje?
Ndio.
Pamoja na mimi kusema bado tena unataka kunipanda kichwani? Eh? Vipi? Ina maana hukunielewa? Nilishasema kwenye familia ya George sitaki kabisa upumbavu. Usiniletee ile mbegu kina Mwangia nyumbani kwangu. Sitaki, nishakwambia sitaki bwana. Eh? Mbona hivi?
Ila baba, tambua kuwa kipenda roho hula nyama mbichi.
Hula nyama mbichi kwako sio kwangu. Nishakwambia sitaki.
Lakini mzee,
Eh?
Mimi nafikiri unge
Mnanipanda kichwani?
Hapana baba.
Utafuata ninavyotaka mimi. Nimeshasema sitaki. Kama unaona uwezo kukaa hapa, kakae kwenye familia ya mamako. Sitaki kabisa. Eh? Kama hakuna mada nyingine tofauti na hiyo, sitaki kabisa kusikia hiyo. Sitaki. Mimi nimeshaongea na nimeshamaliza.
Lakini mzee,
sitaki kusikia tena habari ya mzee.
Wakati na kaka yako ametoka? Bado hajatoka. Haya, wakati namsubiri kidogo basi.
Oh. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Kumekucha.
Kumekucha baba.
Na mazungumzo kidogo na wewe.
Okay, sawa mama.
Muda wote mnachati tu.
Mama vijana mama, mambo ya vijana haya. Si unajua tena.
Godi, nisikucheleweshe. Naona unataka kutoka kwenye mihangaiko. Mazungumzo yangu ni kwamba nataka uniambie una mpango upi wa kuoa?
Mama, unataka nioe sasa hivi?
Kumbe unataka kuoa lini?
Mama, mbona mwanao bado sijajipanga?
Ujipange kivipi? Unajipanga kivipi?
Kiukweli mama wangu, nisikudanganye wala nisikufiche. Swala la kuoa kwa sasa mimi halipo kabisa.
Godi, sikiliza. Naomba unisikilize kwa makini. Tena nisikie kama mama yako. Naona nataka kuanza kunichefua. Kuoa utaoa, ila mwanamke ambaye anaweza kukufaa katika maisha yako ni mtoto wa kwa mzee Mwangia tu, maana ndiye ninayemfikiria. Vinginevyo utahama hapa kama huwezi kuishi hapa, kwa sababu sitaki ujinga wa kihuni nyumbani kwangu. Yule mtoto wa mzee Mwangia ametulia sana na nilishawahi kumuona hapa.
Mama,
sikiliza nikwambie, kuoa utaoa. Hivi vinyago vinavyokuja hapa sitaki kuviona tena. Naongea kama mama yako. Iwe mwanzo na mwisho kuleta watoto wa watu hapa. Ulipofikia, umefikia umri wa kuoa, wa kuwa na mwenzio, mkiwa wawili hata kujitafuta ni rahisi. Naomba unisikilize. Sitaki kurudia rudia. Naomba uheshimu maamuzi yangu.
Mama, mimi nimekusikiliza, nimekuelewa. Hebu nipe muda ili swali nilifanyie kazi, alafu mimi nitakwambia, itajulikana hapo mbele huyo wa mzee Mwangia au binti mwingine yote yule mamangu.
Alex, kumbuka kuna wakati unatakiwa kusoma face ya mzee inasema nini. Kuna wakati mwingine unatakiwa isome sura ya mzee. Kuna muda mwingine anakuwa kama amechanganyikiwa. Hapo penyewe unamuona kama amevurugwa. Haya mambo kuna muda ambao unatakiwa ukae uangalie face yake inasomaje ndipo umfikishie. Unajua haya mambo ni makubwa Alex.
Ila kaka, mimi sioni matumaini ya mzee kukubali swala hili. Yaani kiukweli naona mzee hataki kabisa kuhusu hili swala.
Usiseme hivyo Alex.
Kaka, Waswahili husema dalili ya mvua ni mawingu. Ila kwa mimi ninavyoona, sioni dalili ya mzee kukubali kabisa swala hili.
Lakini Alex, tambua kuwa anayempenda Carolina ni wewe na sio mzee, na hautakiwi kukata tamaa kabisa. Mimi nitajaribu, nitaongea na mzee, then kila kitu kitakaa sawa.
Ah, mbona unataka mambo yako tani bwana? Yaliyopita yamepita. Jana tumefungwa, ndio sisi tumefungwa. Leo si wewe? Unanipiga kelele ya nini? Ah, acha hizo. Ah.
Baba, kumbe upo?
Nipo mwanangu.
Sawa baba, mimi naenda hapo kwa rafiki yangu.
Wapi?
Hapo kwa kina Jenifa.
Na Jenifa.
Mm.
Sasa na hiyo mboga nipike mimi au? Maana umeweka jikoni, unakimbia unaenda kwa rafiki yako.
Baba, nitawahi kurudi.
Utawahi?
Mm.
Haya, kama ukichelewa mimi utakuta maharage yameungua, sigusi hata kidogo.
Nishapunguza moto baba.
Haya.
Yaani nikirudi tu na yaunga basi.
Haya basi usichelewe mwanangu.
Ehe, Brother God. Ulituambia hivyo toka juzi. Unalipia wifi lakini hadi leo.
Hela bwana, mimi nilikula. Ila kuna mchongo ambao nausikilizia kati ya leo jioni au kesho nitawalipia kwa mtaenjoy maisha. Kwa hiyo subiri mdogo wangu.
Basi niingie hapo wifi yako maana wewe unachat kakaangu.
Ndugu, unapenda kitonga wewe. Sawa mdogo wangu, mimi nakuongea. Sawa.
Ehe, Brother God. Leo kuna mama alikuwa anakuwa hivyo asubuhi hadi ukasusa chai.
Yeah. Kwambie kitu mdogo wangu. Kule kuwaka kote bi mkubwa analazimisha mimi nioe. Alafu analazimisha nioe nimuoe. Kuna dada mmoja hivi anaitwa Carolina, nadhani ashakujaga mara moja hapa. Analazimisha kinoma, alafu ukizingatia
Jana.
Ah, game ya jana bwana. Hapa ndo nilikuwa naangalia mikeka yangu jinsi ilivyoharibika. Mkeka mmoja tu ulichafua.
Du.
Acha isi.
Ah?
Alafu hata hivyo kuna hapa kina nani hapa?
Ndio.
Mtakati pale kwenye draft pale. Nilikuwa nataka nitoboe niende zangu pale.
Shemu.
Ah, Kala vipi?
Shwari, mambo.
Fresh, karibu.
Asante. Mbona simu zangu wapokee?
Da, simu ilikuwa chaji.
Ah, Alex.
Ndiyo kaka.
Mimi niko ndani.
Basi poa, haina hiyo.
Sema simu zangu ulikuwa upokee.
Oh. Unajua ni baby? Simu ilikuwa iko chaji.
Nimepata wasiwasi mwenzie. Nikasema namfuata huko huko. Na ndio nimekuja.
Hayo ndio maneno ya wahenga, abiria chunga mzigo wake.
Amna bana.
Eh.
Ndio hivyo. Unajua nini, siwezi kushinda siku nzima sijakuona au kusikia sauti yako.
Ni kweli naelewa.
Niambie vipi kuhusu wewe?
Mimi niko poa. Ila hata mimi pia niko nimekumisi sana.
Mbona hujanipigia simu?
Shida kidogo, si nilikuwa niko na bro, napiga piga story.
Wewe.
Yeah.
Ila unajua nini Alex?
Niambie.
Hebu fanya unioe basi haraka. Unajua umri unaenda na mambo ni mengi. Kwa hiyo ninashindwa hata nifanyaje mimi.
Unajua nini Karo? Mimi nakupenda sana. Ila kuna baadhi ya mambo hayako sawa kwa sasa hivi. Kikubwa naomba unipe muda kidogo niweke mambo yangu sawa. Kila kitu kitakuwa sawa.
Alex, kila muda unasema nikupe muda. Kila tunapoongelea hili jambo baba, unasema nikupe muda. Kwani shida ni nini kubwa?
Kwa sasa hivi sipo tayari kulijua hili jambo. Kuwa na subira, kila kitu kitakuwa sawa. Tambua kuwa wewe ni barafu ya moyo wangu. Wewe ni asali ya moyo wangu. I love you.
Unajua Alex, una maneno mazuri sana. Lakini sasa vitendo ndio tatizo.